Ndio watumishi wa Mungu, kanisa la Bwana, ndugu katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ni wakati mwingine tena, ni muda mwingine tena ambao Mungu ametubariki kuja kuwa mbele yake namna hii ili kupokea maneno yake. Jina la Bwana liinuliwe. Ninawakaribisha nyote katika muda wa neno la Bwana, kanisa la Bwana. Nasema karibu sana kwa kulipokea neno hili la ujumbe wa leo, na Mungu atubariki pamoja. Na kwa kuanza mara moja tufungue Biblia zetu ili tuyasome maneno ya Mungu katika kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 15 kuanza kwa aya ya 14 hadi 19. Ninasoma katika jina la Bwana. Walipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akawapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, na kwa taya ya punda nimewapiga watu 1000. Akawa alipokuwa amekwisha kuunena, akautupa ule mfupa wa taya mkononi mwake, na pahali pale pakaitwa Ramati-Lehi. Kisha akaona kiu, akamwita Bwana akasema, E Bwana, umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa. Lakini Bwana akapasua pahali penye shimo palipo katika Lehi, pakatoka maji, naye alipokwisha kunywa roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hiyo jina la pahali pale paliitwa En-Hakore, papo katika Lehi hata leo hii. Amen. Wapendwa watumishi wa Bwana, kama nilivyokwisha kutangulia kusema ni ya kwamba ni muda mwingine ambao Mungu ametaka niongee na kanisa lake na watu wake haya maneno. Kichwa cha maneno ambao tutaongea katika mada hii ni juu ya neno kujua kisima cha maji yawezayo kumaliza kiu. Kukijua kisima kile. Acha nikwambie kwamba ulimwengu wote leo, watu mbalimbali, makabila ya watu wana kiu. Ulimwengu una janga la kiu. Ulimwengu umeshambuliwa na kiu. Shetani yule mwovu, adui wa imani, adui wa kanisa, ameushambulia ulimwengu wa sasa kwa kiu. Amekonga moto wa kiu ili kushambulia hasa jamii ya wale walioamini wa Kristo. Naomba sana usikie haya maneno na Mungu akubariki. Kujua kisima cha maji yawezayo kumaliza kiu. Kiu hiki kwa kutafsiri tafsiri yake kamili na kufahamu ni kiu cha aina gani. Ndio, kiu ni kitu ambacho tunafahamu sisi sote. Kwa kawaida ya mwili mtu huwa na kiu na uhitaji maji ya kunywa, lakini kiu tunachozungumza hapa si kiu cha maji ya kawaida ya mwili, bali ni kiu kinachopatikana kama vile tamaa, na ni tamaa ya mambo ya ulimwengu, tamaa ya mambo ya mwili, tamaa ya mambo ya dunia. Mara nyingine, sehemu ya pili, kiu hiki kinaweza kikapatikane kama vile kushindwa au kuchoka au kukata tamaa katika maisha ya waamini, watu wa nyumba ya Mungu, watu walio katika njia ya kwenda mbinguni. Nisikilizeni sana, na Mungu awape ujuzi, na Mungu awape kuweza kufahamu Mungu anataka kusema nini na kanisa lake. Ni kama kuchoka, ni kama kukata tamaa, ni tamaa ya mambo ya ulimwengu tena, ni kiu ya kutenda dhambi au mambo ya dunia kwa kawaida na mambo ya mwili. Na sasa katika jambo hili nina mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kufahamu kitabu hiki cha Waamuzi, kukifahamu kitabu hiki cha Waamuzi. Jambo la pili ni kufahamu visima vya dunia, visima vya dunia. Baadaye tutakuja kumalizia katika kujua kisima ambacho kipo kwa ajili ya kumaliza kiu. Mwimbaji alisema ya kwamba mara nyingi nilikwenda kwenye visima vya dunia, nilikunywa, lakini kiu nilichokuwa nacho hakikumalizika. Lakini nilipomwamini Yesu, nilipompokea Roho Mtakatifu, basi kiu kiliweza kumalizika na moyo wangu ukaburudika na moyo wangu ukatulia. Nikueleze mpendwa, ni neno la Mungu ambalo linatupeleka katika kutufundisha. Kitabu hiki cha Waamuzi ni kitabu cha pili katika fungu la vitabu vya historia katika Biblia. Ni kitabu cha pili. Cha kwanza ni kitabu cha Yoshua, kitabu cha pili ni kitabu cha Waamuzi katika fungu la vitabu vya historia au vya historia katika Biblia. Kitabu humweleza Yesu Kristo kuwa ni mwamuzi wetu na ndugu yetu, tena mwokozi wetu. Kitabu hiki cha Waamuzi kinasimulia historia ya Waisraeli, kinasimulia juu ya Israeli jinsi walishika nchi ya Kanaani. Wanapoingia tu katika nchi ya Kanaani, walipatikana na neno la kushindwa baada ya kushinda. Walirudi nyuma wakashindwa baada ya kushinda. Naomba usikilize vizuri pahali hapa. Kitabu hiki cha Waamuzi kinasimulia juu ya kurudi nyuma kwa Waisraeli, taifa la Israeli, taifa la Bwana. Walirudi nyuma na kwa hiyo walionekana na kushindwa baada ya kushinda. Ndugu wewe unayenisikiliza, nikueleze kwamba si ajabu kwamba mtu anaweza kushindwa baada ya kushinda. Ameshinda, amepigana vita, ameshinda, lakini asipokuwa katika hali ya kuwa na uangalifu mkubwa katika maisha yake, atakuja kushindwa hatimaye, na amekwisha kushinda. Atakuja kushindwa na alikuwa amekwisha kushinda tayari. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, usiwe miongoni mwa wale watakaoshindwa baada ya kushinda. Wameshinda lakini wameshindwa. Hapa Biblia inataka kusema nini? Israeli walipokuwa wamekwisha kuishika nchi ya Kanaani, walifanya makosa, na hayo makosa yaliwaingiza chini ya kushindwa baada ya kushinda. Hebu tutakuja kuyaona makosa hayo. Kitabu hiki kinaleta historia ya Israeli tangu kifo cha Yoshua mtumishi wa Bwana hadi utawala wa mfalme Sauli. Huchukua miaka 350. Ilikuwa kabla ya Kristo. Wakati huo watu walimwacha Mungu mara saba, na mara saba Bwana aliwaokoa pia, na mara saba aliwatoa katika mikono ya mataifa waliokuwa wakiwadhulumu, waliokuwa wakiwauzi, waliowaweka chini ya utumwa. Hapa napenda usikie vizuri. Mara saba walimwacha Bwana, na mara saba Bwana aliwaokoa kutoka katika mikono ya maadui. Kitabu hiki kinatuletea maovu ya Israeli, jinsi walivyotenda vibaya baada ya kuweza kuingia, wamekwisha kuingia katika nchi ya Kanaani. Walitenda vibaya na Mungu akawaacha katika mikono ya mataifa ambao yeye aliwaamuru kwamba watakapoingia nchini katika nchi ya Kanaani aliyowaapia baba zao, wawaondoe kabisa na bila kufanya nao mapatano yoyote yale, lakini wakafanya makosa. Kwa hiyo kitabu kinatuonyesha maovu ya taifa la Israeli walioyafanya. Kosa la kwanza, hawakuwafukuza wale wa Kanaani wote. Sikia msikiaji wangu, kosa la kwanza Israeli waliolifanya katika kurithi Kanaani, hawakuwafukuza wale wa Kanaani wote. Ikiwa katika sura ya pili ya kitabu hiki, malaika wa Bwana alikuja na kuwaonya tena akisema, mumetenda makosa, kwa maana Bwana alisema msibakize hata mtu mmoja katika haya makabila yaliyowatangulia katika nchi hii. Ndio, lakini mumewaacha wengine wao watumwa wenu kuwatekea maji na kuwakatia kuni. Mnatamani kufanya watumwa au rehema kwa ajili yao. Basi mataifa haya yatakuwa mitego ya tanzi kwenu na miiba bavuni mwenu hata milele. Mutataka kulala lakini hamtapata usingizi, sababu watakuwa ni miiba. Kumbuka, ikiwa mtu anataka kulala lakini kitanda chake kimetandikwa, lakini kuna baadhi ya miiba ambayo imewekwa pale, sijui kama usingizi wake unaweza ukawe mzuri. Sikia unayenisikiliza, jambo hili linatupa picha kamili ya mtu ikiwa amekwisha kutubu. Ikiwa mtu ametubu lakini ameacha baadhi ya dhambi, labda ana dhambi zile ndogo ndogo, labda anabakiza dhambi moja, ametubu, ndiyo kushinda, ameungama, amepokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ameungama, ametubu, lakini amebakiza maovu kadhaa, dhambi moja au mbili, hata tabia moja tu ameibakiza. Basi Nakwambia kwamba ile tabia moja, kile ulichokiacha ndani yako, kile ndicho ambacho kitakurudisha katika udhaifu, na baadaye zile tabia zingine zilizokuwa zimekwisha kukimbia moyo wako zitarudi tena zote, na uovu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Ndiyo, ni vema kujiazali. Katika tafsiri kamili ya Biblia, neno la Mungu linasema mambo yaliyowapata watu wa kale yaliwapata yalikuwa kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliyefikiwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayezani kwamba amesimama, angalia asije akawa ameanguka. Ndiyo, ni kweli. Ikiwa mtu anaweza kuwa katika kufikiri, je, Mungu katika zamani vile alikuwa ameamuru watu kuua watu? Hasha, si hivyo. Maana Israeli na mataifa, kati yao kulikuwa mfano unaoonekana kama sisi wa Kristo na shetani. Mataifa walikuwa pahali pa shetani na watu wa Mungu, mfano wa Wakristo au kanisa kwa leo. Kwa hiyo mambo yaliyotendeka katika Agano la Kale kilikuwa kivuli au mfano wa mambo ya Agano Jipya. Kwa hiyo leo hatuamriwe kuwaua watu, ndugu zetu wanadamu kama sisi. Huu ni mfano wa kuweza kutuonyesha kwamba tunapopigana na shetani tusisaze hata kidogo katika yote ambayo anatushambulia nayo. Tusiache nukta wala yondi, tusiache hata kitu kidogo. Tunapofyagia mioyo yetu kuachana na dhambi, tuachane na dhambi bila kuacha hata machenga, hata sehemu yake, hata nusu. Hapo tutakuwa tumeshinda kikamilifu. Niwaambie marafiki na ndugu, yale tunayoyaacha mara nyingi, madhaifu ambao tunayoyaacha, tusiyatubu kabisa na kuyakataa kabisa. Tunapoukataa ulimwengu, tuukatae kabisa, maana tusipokataa kabisa, basi yale tuliyoyaacha mioyoni, hayo ndiyo yatakokota na madhaifu mengine, na mpaka uovu wa mwisho utakuwa mbaya kuliko ule wa kwanza. Ndiko kushindwa baada ya kushinda. Mungu akubariki sana. Kosa la pili ambao Israeli wametenda katika maovu hayo, katika makosa hayo walioyatenda, walifanya mapatano na Wakanaani. Ndio, wana baadhi ya Wakanaani walioacha maeneo fulani ya nchi, basi hatimaye wakacha kuwa katika kushirikiana nao. Jambo hili linatupa mfano kamili unaosema tusifanye mapatano na uovu wowote, maana hakuna ushirika kati ya Mungu, kati ya Kristo na Beliali, kati ya Kristo na wapagani wenye dhambi, kati ya Wakristo na wenye dhambi pasiwe na uhusiano. Biblia inasema, inahakikisha wazi kwamba kuna ushirika gani kati ya giza na nuru. Walifanya mapatano na Wakanaani. Ndio, mtu anaweza akawaombee wenye dhambi, mtu anaweza akawahubiri wenye dhambi, lakini urafiki wa Mkristo na mwenye dhambi ni urafiki ambao haupaswi kwenda mbali. Ndio, anaweza akachukua deni lako, anaweza kawe anakununulia mara nyingi mali zako akarudisha, akakulipa, na vivyo hivyo ni mteja wako, ni hivi. Lakini mara nyingine marafiki, kuwa na urafiki na wenye dhambi, kuwa na urafiki na dunia, kuwa na urafiki na watu wa dunia, basi ikiwa haujenge misingi ya imani iliyo na nguvu, wanaweza wakakukokota. Ikiwa unataka kumtoa mtu aliyeangukia shimoni na wewe hauna nguvu, akikuzidi nguvu, akikuzidi uzito, anaweza akakukokota pale. Ndio ushirika wetu Na dunia. Ni ushirika wetu na dunia au ushirika na wenye dhambi. Watu wengi wamo makanisani leo, lakini ni washirika. Wana ushirika na watu wa nje, wana ushirika na walevi, wana ushirika na makahaba, wana ushirika na wengineo kama hao, wana ushirika na wachawi, ni marafiki za wachawi wakubwa. Alafu ndio maana hata watu kuokoka kuja kanisani imekwisha kuwa shida. Je, ikiwa walio kanisani wana urafiki na walio nje, wanachangia nao mambo na mengine. Nisifiche hapa, nisiache hapa, nisimumunye maneno hapa. Kuna watu wanaokaa kanisani wanatoroka, wanapita njia za pembeni za uficho, wanachangia pombe, wanaiba pombe na wenye pombe pamoja. Sasa ni vipi anaweza akawahubiri wenye wale walevi ili wakaokoke? Sijui kama hii inawezekana. Kuna watu walio makanisani lakini wameoa mabibi wengi wa pembeni, wana makahaba walioficha huko, wanachangia na makahaba, wana mabibi wengi. Je, sijui lini anaweza akamhubiri tena aliye dhambini, aliye katika ukahaba kama huo, akauache au akamuite kanisani? Atakuja kutafuta nini kanisani? Mna nini? Na ikiwa yeye anachangia uovu wake na walio katika kanisa. Ndugu zangu, ndio maana hukumu yetu itakuwa kubwa ikiwa hatujihadhari. Ni kwa sababu hili neno la Mungu inasema hukumu inakuja, nayo iko karibu, nayo itaanzia katika wale wa nyumba ya Bwana. Nyumbani mwa Mungu ndimo hukumu itaanzia. Sababu gani? Hatukujua pahali petu, hatukujua heshima yetu, hatukuangalia tunasimamaje. Tumesimama kwenye mlango wa watu ambao wangekuja kumwamini Bwana, sababu tunachangia nao mambo kadhaa ya uovu. Walifanya mapatano na Wakanaani. Jambo la tatu, waliabudu miungu yao. Ndio, hata hivi katika makanisa kuna watu wanaabudu miungu, wanaabudu miungu. Wapo makanisani na ni wachawi wakubwa sana. Wako makanisani na ni washirika wa ulimwengu wa giza wa hali ya juu. Basi waliabudu miungu yao. Jambo la nne, walioa mabinti zao, mabinti za Wakanaani walioa mabinti zao. Kuoa mabinti zao inatupatia mfano wa mtu aliye katika kanisa na kuweza kuchangia katika tabia za dunia, tabia za dunia. Ndugu mpendwa, Mkristo mwenzangu, tulie sote katika njia ya kwenda mbinguni. Chunguza mwenendo wako na maisha yako jinsi yalivyo. Unaenendaje? Unafanyaje kazi ya Mungu? Maana kule kuwa katika kanisa, lakini tabia zako hazina utofauti na watu walio nje, basi hukumu itakapokuja, hukumu ya Mungu inapokuja, haitaweza kuchagua wewe ni nani na mtu wa ulimwengu ni nani. Hukumu yenu itakuwa moja. Na ni shida sana, kwa maana tunapokuwa katika makanisa utatambua kwamba matembezi ni yale yale, hayana utofauti na watu wa nje. Matembezi ni yale yale, masemi kwa kusema, maneno ya kusema ni yale yale, matukano ni yale yale, mavalio, mavazi kuvaa, aina ya kuvaa ni ile ile, kama ni kunawa au kujitengeneza, aina ya usafi ni aina ile ile, vipodozi ni vile vile. Sasa utofauti utakuwa wapi? Utofauti utakuwa wapi? Kwa kweli, ikiwa kuna mtu anaweza kukemea aina ya vipodozi, anakemea aina ya vipodozi, jinsi watu wanajipodoa vibaya, wanapita mpaka wa kujisafisha, wa kujitakasa, jinsi ya kuweza kutafuta usafi wa mwili wake, anapita mpaka, anajipamba mapambo ambayo hayakubaliwe na neno la Mungu. Lakini sasa yeye hajipambe hivyo, mtu aliye kanisani, lakini anamiliki saluni, anamiliki nafasi ya kupodoa watu fulani, yeye anaimiliki hiyo.
Yaani ni kama mtu ambaye hale nyama fulani lakini anakunywa mchuzi wake. Basi hukumu yake na yule itakuwa ni moja. Jihadharini, kwa maana tupo katika kiwanja ambacho wengine wamechezea ndani. Basi Israeli walimwacha Bwana, wamemwasi Bwana Mungu wao mara saba. Aha. Na hizo mara saba zote Mungu aliwaacha katika mikono ya maadui. Na mara ya saba Mungu aliwainulia Mwokozi, aliwainulia wokovu. Basi na mara hii ambayo tumesoma, Mungu anawainulia Mwokozi Muamuzi Samsoni. Historia yake na jinsi amezaliwa na jinsi Mungu alitaka maisha yake yakae kuwa mnadhiri mbele za Bwana, haya yote yanafahamika vilivyo. Ila tuongee mara hii ya saba, wokovu kwa taifa la Israeli kupitia mwamuzi Samsoni. Ndio. Tena tuongee miujiza yake. Tena hatutaongea miujiza yake yote hasa, ila tuongee muujiza huu aliyoufanya katika sura hii na katika vesi hizi ambazo tumesoma hapa. Neno la Mungu liko wazi ya kwamba Wafilisti walipomuona wakapiga kelele juu yake. Israeli hapa walikuwa wamekwenda kumchukua kutoka mwamba wa Etamu, mahali ambapo alikuwa amekwenda kujificha. Lakini Wafilisti wakainua vita juu yao, wakasema, msipomleta Samsoni hapa basi tutawashambulia ninyi. Wakamleta. Walipofika katika bonde hili la Lehi, wakapiga kelele juu yake, lakini roho ya Bwana ikaja juu yake kwa nguvu, naye kamba alizokuwa amefungwa zikaondoka. Akaogota mfupa wa taya ya punda, akawavamia, akawapiga watu 1,000 miongoni mwao. Aliwapiga watu 1,000, wanaume wenye kuwa na silaha na vinginevyo mapanga, lakini akawapiga kwa nguvu za aliye juu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mfano huu ni mfano wa kushindana na shetani, kupigana na pepo wachafu, kupigana na ulimwengu wa giza. Kupigana na ulimwengu wa giza. Samsoni aliwapiga kipigo kikuu kwa ajili ya nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu aliye juu, Bwana wa majeshi, Bwana wa maulimwengu na maulimwengu yote, mkuu wa agano la milele, Mwenyezi Mungu Baba yetu. Bwana asifiwe sana. Ni mbaraka mkubwa sana, ni muujiza mkubwa sana kuona taya ya punda, mtu amepiga watu 1,000, askari 1,000 wenye kuwa na silaha za aina zote ambazo wamekuja, lakini kwa nguvu za Mungu aliye juu akawapiga. Kwa maana katika amla ya silaha za Mungu mna silaha maelfu na maelfu. Taya ya punda, mfupa wa taya ya punda amewapiga watu 1,000. Alipokuwa amekwisha kuwapiga hivyo, basi neno linasema kwamba akautupa ule mfupa. Hapa kuna fundisho linalosema ya kwamba tunapokwisha kupigana na shetani, tujue ni silaha gani tunazo. Ni vizuri tusizitupe silaha, tusitupe silaha, tusiweke silaha chini, sababu vita bado havijaisha. Watu wengi miongoni mwa watu wa kanisa wanakuja kushindwa sababu wanapigana, akisha kupigana katika muda fulani anaweka silaha chini. Kama mpendo wangu umeweka silaha chini, jichunguze, labda kuna matatizo ambayo yamekuzonga. Unajiuliza utaokokaje, utaponaje katika hayo matata. Na mara nyingine unakosa cha kufanya, unaangalia chini na juu, haupate njia. Una shida ambazo haujapatia ufumbuzi wake, haujapata ufumbuzi, haujapata nini, haujaelewa utafanyaje katika maisha yako. Chunguza, uangalie kwamba labda haukutupa silaha. Uangalie kama haukutupa silaha.
Samsoni akatupa silaha ambayo amekwisha kufanya nayo vita, akaitupa. Wakati kidogo shetani aliye adui akatumia silaha ingine ya kiu. Kiu kikubwa sana kikamwangukia. Mpendwa, nitakwambia kwamba baada ya kupigana siku nyingi, huenda una siku nyingi tangu ulipookoka, na si zaidi siku nyingi, labda umepitia njia ngumu na vita vikali umepambana navyo, na baada ya hivyo vita hivyo unafikiri kwamba labda umekwisha kushinda, lakini bado ungali katika maisha ya mwili. Yawezekana umekutana na kitu kingine, sababu shetani katika vita vyake anabadili silaha kila leo. Akikupiga na hii, kesho sio hiyo atakupiga nayo tena, ataleta silaha nyingine. Tunapaswa kuwa macho katika vita vyetu vya imani. Basi shetani alibadili silaha katika kupigana na Samsoni. Aliona japo ameshinda kwa mfupa huu wa taya ya punda, lakini hatashinda kiu hiki. Ndipo Samsoni naye aligeuza silaha akamwomba Bwana. Mbele alipigana kwa mfupa, baadaye alipoona kiu akageuza silaha naye pia akamwomba Bwana, akamwomba Bwana. Akakumbuka kuna silaha ya maombi, akamuita Bwana akasema, E Bwana, umekwisha kutoa wokovu mkubwa namna hii kwa mikono ya mtumishi wako. Sasa nitakuja kufa kwa kiu, nianguke katika mikono ya wasiotahiriwa. Basi Mungu, neno linasema, akachimbua mahali penye shimo katika bonde la Lehi, akanywa na moyo wake ukamrudia, moyo wake ukaburudika. Basi akawa ameinuka, amepata nguvu tena. Mpendwa, wewe unayenisikiliza, labda baada ya kupigana vita vingi na kupitia mambo mengi, shetani amekugeuzia silaha anazokupiga nazo leo si zile alikupiga nazo tangu awali. Sasa anakukumbusha kwamba kuna silaha iliyo silaha kubwa ambayo haishindwe, nayo hutumika mahali pengi sana. Inalipua, ina uwezo wa kuangusha gome. Ni silaha ya maombi, ni silaha ya maombi. Samsoni alikumbuka kumuomba Bwana, na Bwana akachimbua mahali penye shimo, akachimbua shimo mahali katika bonde la Lehi. Ndio maana mwimbaji naye amesema ya kwamba kisima cha Lehi kingali hata leo kwa kila aliye na kiu, ndiyo kinatoa maji mazima yaliyo ya kuburudisha. Ni kisima chema cha maji safi, hakikauki hata milele. Heri yangu napumzika na roho yangu inatulia. Aliye na kiu rohoni, ndiyo, aliye na kiu rohoni akinyongonea njiani. Tazama kisima jangwani kilicho cha afya uzima. Rafiki mpendwa katika Kristo, kisima cha Lehi kingali mpaka leo. Kisima hiki si kama kisima cha dunia. Ndio, katika Biblia tunakuta visima ambao vinapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26 aya ya 20 hadi 22, kisima cha Eseki basi na kisima cha Sitina. Visima hivi viwili walivizozania, visima vya magomvi, visima vya vurugo ambavyo mtumishi wa Bwana alivichimbua, lakini vikawa visima vya magomvi. Ndio, lakini alipochimba kisima cha tatu hawakukigombania, akakita kisima cha Rehoboti, maana yake mahali palipopanuka. Kuna watu wanaokaa kwenye visima vya magomvi. Makanisani mna visima vya magomvi, katika majamaa mna visima vya magomvi, katika mashirika fulani mna visima vya magomvi, nyumbani mna visima vya magomvi, Katika nchi, baina ya makabila na makabila, kuna visima vya magomvi, na watu wako wanataka kunywea hivyo visima, wakizani la kwamba vitamaliza kiu ya chuki na ukabila na vinginevyo. Wengine mpaka wanatoka katika imani, wanajitosa katika mambo ya kuwa katika vikundi ambavyo vinashiriki vita, vinavyomiliki silaha kinyume na cha sheria. Basi mpaka wanakuwa wahalifu wakubwa, hata kumwaga damu, wakizani ya kwamba kutatokea suluhisho. Lakini visima vya magomvi havitatosha kumaliza kiu ya mambo ya ulimwengu. Anayeiba ndiye anaongeza kuiba tena, ndiye anaongeza kuiba tena mpaka vile atakavyokufa. Basi muuaji naye ataendelea kuuana mpaka vile atakavyokufa. So kuna pepo, mtu anapokunywa maji machafu ya ulimwengu, ana pepo wanaomuingia ambao wanaongoza maisha yake, hata wanamweka kuwa mtumwa wa yale matendo hata kufa. Basi ikiwa hatubu, maisha yake yamo katika hatari ya kuingia katika hukumu ya milele. Hali alikuwa amekwisha kuokoka, alikuwa amekwisha kuja na kuwa katika nyumba ya Mungu. Walio wauaji leo, wanaosimama katika vikundi, wanaosaidia, wanaosapoti vikundi vya wahalifu, vikundi vya vita leo, ni watu ambao wamewahi kuwepo makanisani na wengi wangali humo ndani ya makanisa. Sasa wanachangia damu, wanachangia umwagikaji wa damu, basi maisha yao yamo katika hatari ya hukumu ya milele. Ndugu, kungali wakati wa matumaini na kuambia kwamba rudi nyuma ukaangalie mahali ulikotoka, kutoka katika mapenzi ya Mungu, ukarudi katika nyumba ya Mungu, ukatubu kabla mlango wa rehema hujafungwa. Maana itafika wakati watu watatafuta nafasi ya kutubu, hawataipata. Huo wakati mlango wa rehema utakuwa umekwisha kufungwa. Sijui nikwambie nini. Kuna kama si hivyo visima tu, kuna visima vya pombe, kuna visima vya sigara, kuna visima vya pesa. Wengi kutaka pesa, wanadhani kwamba labda pesa nyingi zitamaliza kiu. Jinsi kadiri unavyohitaji pesa, ndivyo kadiri kiu cha pesa kinaendelea kuongezeka na mahitaji yanaendelea kuongezeka, hakuna mwisho. Na Biblia inasema kupenda fedha ni shina la mabaya yote. Shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. Kuna mtu anaweza akatumikishe fedha, lakini bado hajazipenda upendo wa ajabu. Ukipenda upendo unaopita mipaka, zitakubeba katika makosa. Pesa zitakutumikisha vitu vingine. Kuna visima vya cheo, kuna visima vya kupenda vyeo. Hivi watu wengi aliitwa akiwa mwimbaji, lakini leo ni bishop. Aliitwa akiwa ni mhubiri, lakini leo anajifanya kuwa ni apotre, anakuwa mhubiri, lakini aliitwa kuwa mhubiri, lakini anakuwa mchungaji wa kanisa, anakuwa apotre na vinginevyo na vinginevyo na vinginevyo. Ya haya mambo yako ya kishangaza ni kiu cha madaraka, ni kutaka tu aitwe, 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 lakini je, ana kipaji kile? Ana kipaji kile? Jiazalini, jiazalini, jiazalini. Kuna njia ionekanayo kuwa safi, kuwa bora machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hii ni katika uharibifu. Kuna siku Mungu atakwambia, ikiwa alikuita kuwa mhubiri wa Injili na umejifanya kuwa mtume, umejifanya sasa kuwa mchungaji, umejifanya kuwa mtu mwingine, atakuuliza, je, ule uchungaji sasa niambie nani akakupa? Hata katika mambo ya kiroho tutapata hukumu kupitia hayo. Mtu kuvamia nafasi ya mwito ambao hakupewa na Mungu, mahali ambapo hakupewa, anatumika tu kwa kutaka, amejimegea, amejigawia. Kama si hivyo, kiu, visima vya uzinifu. Uzinifu umetawala hata wanandoa, watu wenye kuwa na waume zao na wake zao wametawaliwa, maisha yao yamo katika hatari ya hukumu ya milele. Utajiri hivyo hivyo, basi mauaji, elimu zingine za dunia, uchawi, uongo na uadui na maarifa yasiyo safi.
Visima hivi haviwezi kumaliza kiu, maana mambo ya ulimwengu ni ubatili mtupu, kama alivyosema Sulemani mtumishi wa Bwana. Mpendwa wewe uliyenisikiliza, ni vizuri kufahamu kisima cha maji yawezayo kumaliza kiu. Kisima hiki ni kumpokea Roho Mtakatifu. Ni kumpokea Roho Mtakatifu. Tukimpokea Roho Mtakatifu, tutakuwa tumepokea maji yawezayo kumaliza kiu, yawezayo kumaliza kiu. Injili kama alivyoandika Yohana sura yake ya 7 aya ya 37, neno linasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa, siku kuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile ilivyo maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hili alilisema katika habari za Roho Mtakatifu ambaye waaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Basi hapa tunapata maji ya malizao kiu, ni Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Rudia katika nyakati njema za maombi, hata uburudike moyo, hata uburudike moyo, na hivyo maisha yatakuwa katika hali ya ushindi. Utaendelea kushinda. Mpendwa katika Kristo, Mungu akubariki sana. Hata mtungi ulio mtupu ukipungukiwa, basi ukipungukiwa imani, ukae kisimani cha maji ya bubujikayo daima. Aha. Mwimbaji anaendelea kusema ya kwamba na penye kisima cha Lehi upange na kupumzika, ukae kivulini mwake na moyo utaburudishwa. Moyo utaburudishwa. Mpendo wangu, ubarikiwe na Bwana. Ikiwa utashika haya, Mungu atakusaidia kushinda na kuendelea kushinda na zaidi ya kushinda, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.